Kila unaposwali hakikisha kuwa umeweka kitu mbele yako ambayo ni kiasi ya mita 1 au zaidi, na itaweza kukurahisishia wewe na pia kuwarahisishia wale wanaopita mbele yako. Inakuwa ni kati yako na sehemu ambapo kwamba utakaposujudia. Na sutra hii hauweki tu wakati ambapo kwamba unaona kuna very likely ya kuwa kuna mtu atapita mbele yako, la. Hata unapoingia msikitini wakati ambao ni wakati wa duha, wataka kuswali duha na hakuna mtu msikitini, hata wakati huo ni vyema uswali kwa sutra, uwe karibu na sutra. Bali hata unaposwali jangwani au unaposwali nyumbani kwako uko peke yako, bado ni sunna wewe kuwa na kitu ambacho kwamba unaweka mbele yako, na ili iwe kama sutra kwako wewe ukiswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumesisitiziwa jambo hili tuweze kuliweka kwenye vitendo na pia kuelimisha wale ndugu zetu. Mara nyingi utakuta ukiwa msikitini mtu anaingia anasimama pale katika safu ya nyuma kabisa na anaswali, ambapo kuna kuta pillars ambazo kwamba zimesimama, angeweza kuenda pale na aweze kuswali kwa ile kuta, ama yule mtu ambaye ameketi. Ama siku hizi hata kuna baadhi ya yani mbao zimetengezwa ndogo ndogo ambapo mtu anaweza akachukua akaweka mbele yake na akawarahisishia watu kupita mbele yake. Pia tumekumbushwa ya kuwa sutra ya imam ndio sutra ya maamuma. Wakati mwingine ikiwa watu wamepanga safu na mtu anataka kupita katikati ya safu, labda kuna nafasi kule mwisho ya safu anataka kwenda kukamilisha, basi ikiwa atapita mbele yetu na sisi tuwaswali nyuma ya imam, hakuna haja ya kumzuia, yaruhusiwa yeye aweze kupita na akamilishe kule ambako kwamba kuna nafasi.